Welcome to the program. My name is Catherine Mwangi, and this is What's Your Story? Today, still from Kisumu County, from Acacia Premier Hotel, whom we thank profoundly for their great hospitality towards the KTN team. We've had incredible stories emanating from this beautiful lake region. Time to introduce my guest, Hilda. Karibu sana to the program.
Asante sana.
Hey, you made it.
I made it.
You made it.
In fact, I was on time.
You were even before time.
Yeah.
You know, I love it, love it. And you just now you were telling me ulikuwa umetoka shule.
Yes.
So you're a teacher.
Yeah, I'm an ECD teacher.
Uh-huh.
I have my own school.
Your own school.
My own school.
Well done.
Yeah.
Ulianza lini?
2012.
Mm-hmm.
Yeah.
Up to now.
Up to now, but before I was a teacher in Nairobi.
Okay. So you were born?
What do you call it? A volunteer teacher for 7 years.
Uh-huh. Uh-huh.
Then I decided to come and start my own.
Okay.
Yeah.
So you moved from Nairobi to Kisumu.
From Nairobi to Kisumu, yeah.
What necessitated that move?
I just wanted to work myself. I do want employment.
Okay. Yes.
Yeah.
So your story starts right from when your husband was diagnosed with prostate cancer.
Yeah. Yeah.
So tell us what that experience was like.
It's very rough. Very, very rough. And I can recall it was in 2013. So I was at home here in Kisumu and he was still working in Nairobi.
What had happened for him to feel he's not feeling good enough, that akaenda hospitali?
Sasa unajua cases with men wanapenda kujificha.
Eh. Aha. That's true.
Wanapenda kujificha.
That's true.
With me, I was on this side na yeye alikuwa Nairobi.
Uh-huh. Yes.
And normally I used to call him at around 8 every day, asubuhi nijue ameamkaje.
Usiku. Uh-huh.
And before I go to sleep angenipigia ama nimpigie.
Uh-huh.
But for some time nikipiga ananiambia I didn't go to work, I'm not feeling well, hivyo na hivyo.
Uh-huh.
But I had decided to come on this side, nimeanza shule tayari, siwezi move back to Nairobi.
Yes.
So one day I decided to go there.
Uh-huh.
Nikapata ameswell miguu.
Ah.
But ananiambia tu it was a prick.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
Hakuniambia the truth. Unaona?
Ilikuwa imefika hapo kwa kuswell miguu?
Ameswell miguu, but yuko ndani ya nyumba, hajaenda kazini.
My God.
Yeah.
Uh-huh.
So I took my time, nilimaliza that weekend, then I came back because I'm in school. After that, akakuja nyumbani.
Uh-huh.
So kukuja nyumbani, men are very funny.
Mm-hmm.
Naamuka ninaenda shule namwacha kwa kitanda.
Mm-hmm.
Nikirudi nitampata kwa kitanda.
Mm-hmm.
Unaona, haniambii kuna chochote.
Yeah. Yeah.
But kuna siku alinipigia, rudi nyumbani. But from the background nasikia ng'ombe zikilia.
Uh-huh.
Nikajua something is happening here.
Yeah.
Sasa nikifika ng'ombe hazijatolewa, but yuko kwa bedroom. Na kabla nifike akaniambia nimletee nini? Panadol.
Uh-huh.
Unaona?
Uh-huh.
So I came with it. Kufika hajaamuka nikampatia akameza.
Yeah.
But kwa kitanda nikamwambia come what may, unaenda hospitali, ukubali ukatae.
My. Eh.
Na yeye alikuwa mkali, hata watu walikuwa wakimwogopa.
Mm-hmm.
Na nikamwambia whether you like it or not, utaenda hospitali.
Pia ukakuwa mkali.
Nikawa mkali.
Mm.
Nikaenda nikatafuta neighbor, just some young men kama hawa.
Mm-hmm.
Nikamwambia kuja unionyeshe mzee, twende hospitali.
Mm-hmm.
Tukamleta Port Florence. Sasa Port Florence ndio akaanza kujieleza nikisikia. So zile tests walikuwa wakirequire zilinimake nikaanza kujipatia addition 1 plus 1. But it wasn't coming to 2, inanikujia 4.
Uh-huh.
I try to add 1 plus 1 inakata.
Uh-huh.
Because when we are told biopsy test, kuna PSA test, and then kuna some charts you read kwa hospital. So inakupatia where unajijazia we mwenyewe.
Mm. Unajijazia shida iko wapi? Yeah.
Akaadmitiwa.
Ha?
After admission nikarudi nyumbani. The following day ali request discharge.
Haya. Ha.
Akasema yuko na keys sijui nini zinafaa kuenda airport na kitu kaa hiyo.
Huh.
So the doctor called me akaniuliza, "Mama, mzee ana shida hapa." Nikamwambia ninakuja.
Eh.
Akakataa, akakataa na akatoka.
Ah.
And with prostate huanza na blockage ya mkojo.
Mhm. Mhm.
Na daktari akatuambia, "Very soon you are going to come back here." Unaona? Tukaenda nyumbani. Kuenda nyumbani aliinsist yeye anaenda Nairobi.
Mhm.
Tukaenda naye. Now on the way, hata kabla tupite Kisumu ameblock.
Nairobi. Mm.
Nduru kwa gari. Naenda ninaingia gents, tunaingia na yeye. Haitoki, haikutoka mpaka tukafika Nairobi. Kufika Nairobi ni usiku wa manane. Hakuna taxi around nini, but the neighbors were so good. Whoever I called alikuja akatupeleka Mama Lucy. Tulikuwa tukiishi Nakon. Kufika Mama Lucy hata kujieleza.
Nishi.
Alikuwa akihit wall, haitoki, haitoki. Now they were asking ni nini haitoki, mi nawaambia ni mkojo haitoki. Sasa wakaingia wakamfanyia hiyo first aid ya catheter for the first time now.
Aha.
Akatoka. So zile appointments za Kenyatta, radiotherapies, whatever and whatever, nikamwambia hii kitu ni expensive sana hapa. I think mi na prefer turudi nyumbani because if you look in Nairobi we have to pay the rent na hizo take him to the hospital, unajua he couldn't drive, tunachukua mataxis na whatever whatever.
Aha. Mm. Aha.
So nikamwambia whether you like it or not, tunarudi nyumbani na ukikata mimi nakuacha narudi.
We.
Alisema, "Mama, tunaenda na wewe."
Oh.
So tukarudi nyumbani.
Aha.
Nikamwacha, nikarudi, nikabeba vitu, tukarudi nyumbani sasa kabisa. Tukaanza sasa. In fact, I visited 12 hospitals. Tukaanza na Aga Khan. Kulikuwa na daktari Dr. Yeko. Sasa ndo amekuwa akimwangalia akimwangalia mpaka hapo karibu na kifo yake.
Huyo Dr. Yego.
Dr. Yeko, Willis Oyeko.
Aha. Yeah.
Kwanza ninamshukuru kabisa kabisa. Whenever I called him, hata kama ni saa ngapi, angenisikia na niambie kuja, angenisikia na niambie yuko kwa lectures za Maseno Universities, on his way niende Aga Khan. Ikawa hivyo hivyo. Now alifanyiwa about five surgeries.
What?
Five.
5.
Five. Sasa the last one, daktari alisema lazima those things were to be removed because hizo ndo zilikuwa zikicause that cancer. But the better part of it, haikuwa imeshika spinal cord wala kidneys ama liver.
Mhm.
He was just walking. And you know, hiyo prostate cancer has some stages.
Okay.
Kuna whereby ukitibiwa tibiwa, hiyo mkojo ina flow tu yenyewe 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 non-stop.
Mhm. Okay. Yeah.
Sasa hiyo stage alikuwa ni ile mkojo inatoka.
Uh-huh.
So ninachukua bila control, nachukua, what do you call it, juala, namfungia.
Oh, bila control. Okay.
Nikishamfungia namwekea na towel, namfunika vizuri, tuna travel.
My God.
Therefore akiamka hakuna kitu atakuwa ameacha kwa kiti. The last minute sasa hizo testicles zitolewe, zilitolewa Kisumu Specialists na huyu daktari Dr. Yeko tu yeye.
Uh-huh. So zilipotolewa alipata nafuu?
Na naweza sema for 2 good years alikuwa able kudrive.
Uh-huh. Vision ilikuwa imerudi.
Alikuwa akiuse gari, vision imerudi, anaona tu vizuri, anaongea vizuri.
Yeah.
Hata alikuwa akiendesha gari vizuri, lakini kutembea ndio hangeweza.
Uh-huh.
Hata senses zilikuwa tu sawa after hizo kutolewa.
Uh-huh. Hiyo surgery ya mwisho.
Hiyo surgery ya mwisho.
Uh-huh.
So niliwachana na mambo ya shule, niliachana nayo kabisa, nikarudi nikakaa.
Eh. Na watoto?
Na by then nilikuwa kwa rentals shule, watoto si niko na walimu.
No, watoto wako, watoto wenu.
Watoto wetu ni wakubwa, ni wakubwa, lakini sikutaka wakue kwa hiyo scene because unajua saa zile hiyo pain imekuja, anajiachilia, ana walk hivyo juu ya pain.
Aha. Oh. Juu ya pain
So hatukuwa na mtoto kwa ground, hapana, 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 na hakuna mtoto wake alimuona.
kwa nyumba. Ha. My God. My God.
Ilikuwa ni mimi na yeye, watu wangapi?
So ulifunika hiyo aibu from the kids. Huko unataka wa.
Hata his real brother hakumuona.
Ni mimi na kulikuwa na physiotherapist alikuwa akikuja. Mimi na huyo physiotherapist pekee.
Yeah.
Yeah.
Hey.
Ukubali ukatae.
Hilda. Hilda. Hey.
So along that way unaniuliza mambo na shule. Now kuna colleagues wake wa job walikuwa wakikuja wanamtembelea.
Mm-hmm. Uh-huh.
Now kuna this family, I think you know them, Captain Wachira, Mr. and Mrs. Captain Wachira, you know them.
Yes. Yes, yes.
Hao ni friends zetu like this, na sijapata marafiki kama hao. Being a cook, we kubali tu. Well, let's talk reality.
It's true.
They are calling me, "Hilda, uko wapi?" Naambia, "I'm just within, we are coming. What do you want?" Naambia, "Ai, mi niko sawa, ile mtaleta, mtapata munilete.
Oh.
Na usitutafutie hoteli,
Tunakuja kwako nyumbani.
tunakuja kwako." So the mama tulikuwa tukilala naye na baba alikuwa kikesha na rafiki yake.
Those are friends and friends.
They are real friends. Real friends. Wacha hata wale watoto mmezaliwa nao. Real, real friends. So nikiwasindikiza, the madam akaniuliza, "Kwani can't you put a school here? Sasa ni kwangu nyumbani."
Mm-hmm. Mm-hmm.
What I did, nilimfanyia tu hivi.
Pesa.
And then they went.
Mm.
After one week akanicall, "Mrs. Raburu, uko wapi?
Mm-hmm.
Unaweza kuja Nairobi?" We wachana na mzee hapo. Every month ninatumwa shopping.
Na the captain.
The captains here wananiambia, "Pick whatever you want."
Eh.
Nikiuliza ya pesa ngapi, "Pick whatever you want." And then wananiambia piga picha, napiga, and then natuma hiyo till number.
What?
Yes, wamekuwa na mimi tangu mpaka the last minute mzee akikufa nawapigia. No, captain alikuwa held nini, either Botswana ama somewhere in Central Africa because of COVID.
Uh-huh. Yeah.
So mama ndo tulikuwa na yeye, si nilikuwa nikicommunicate na yeye mpaka namwambia mzee amekufa.
Yeah.
Muwa nikisema spiritually, I was a widow for 8 years.
Mm.
You know what I mean?
Yeah.
Yeah. Physically, I'm a widow for one year. So unakipata?
I get it. Sana.
Ndio hiyo. Si ati alikuwa okay.
Mm-mm.
By the time he was dying, this part ilikuwa imekula spinal cord.
Mm-hmm.
So the waist hapa wanafungia trouser ilikuwa imeseparate na mwili na hajakufa. And then hii shingo imeshikiliwa na bone ingine hapa. I think hizo vitu muanga nazo kwa kamera ziko. So angelala, and then he was a tall guy.
Mm-hmm.
Hizo mguu zina wobble. Na nile kupiga nduru, "Uko wapi?" So whenever ningetoka hata naenda kununua hata kitu nje, nachukua hizo miguu nafunga na sheet na alafu nazifungulia kwa chuma ya kitanda mbio, unaleta ile kitu naleta. But I was with him. Hakuna siku nilimwacha hata siku moja.
To the end.
Yes. He used to do everything, chochote kile angezafanya hapo mali amelala. But hakuna siku hata wound alikuwa nayo as a cancerian patient. Hata doctors were asking me, unaangalia huyu mzee namna gani? Nikitaka kumwosha naambia sasa kujeni. Niko na bucket, niko na towel nawekelea. So kitu angenisaidia ni kuchange bed sheets peke yake. But my husband died clean. Clean. Unajua ile cleanness, hata harufu.
Hukukubali.
Singekubali. Singekubali, singekubali walai, singekubali. Hata yeye mwenyewe ungekuja kumwona na kwambia, huyu mama amenifanyia kazi.
Mm. He recognized it.
Alikubali. Kabisa kabisa.
Hey, my God.
Hata the last moments alikuwa akiniita mama. Mama. Hivyo.
Hmm.
I was there for him.
Hey, I salute you a million times. We have to take a break. We come back. That is just a quarter of the story. A lot more happened when her husband passed on. Don't go too far.
Acacia Premier Hotel is a 4-star hotel. It offers 93 spacious contemporary rooms in standard and superior categories, as well as 4 bay suites and an international presidential suite. The hotel has a barista coffee lounge and bakery offering freshly brewed coffee. The gym, where you get to burn the calories to keep fit. A spa where you get to relax and de-stress. Aqua grill and pool bar area for hangouts. At the hotel, you have a spectacular view of Lake Victoria and Kisumu City from a bird's eye view. The hotel offers exquisite breakfast for residents and non-residents in a serene Acacia Cafe.
Welcome back. This is What's Your Story. Our guest today is Hilda. She took care of her husband for a good 8 years. He suffered from prostate cancer and he passed on. And we're at that point in the story where that happened. And so you called Captain's wife.
Yeah.
Ukamwambia ameenda.
Mzee, not even calling her. Yeye ndo alikuwa akinicall every day. At 10 night time ananicall before I go to sleep. Asubuhi lazima angenicall. Sasa akipata missed call anajua kuna shida. Na kitu ya kwanza angeniuliza, "Have you taken your breakfast? 1000 shillings. Endo kule kwanza." Unaona?
Marafiki uliwatoa wapi?
Ni huyo moja. Huyo moja. Sasa nilikuwa nikiassume maybe ananiona. Tena nasimama mahali narudi because singemwacha.
Aungemwacha.
Singemwacha, walai singemwacha. Na yeye mwenyewe mzee mwenyewe hata before alemewe sana alishindwa kula. But ile hospital tungekuwa ananiambia piga oda yako. Si unajua those big big hospitals. Sasa ni hivyo nilikuwa nikisurvive. But this namuita Mama Lea, namuita Catherine Wachira. Mungu ambariki mali huko. Sijui kule alitoka. Sasa alipocall ndo nikamwambia, "Mr. Raburu is no more." Sasa ndo nikamwambia shida yangu.
Yeah.
Prior to his death, kitu 3 days to, my brother-in-law came.
Where were they all this time?
I don't know where they were, lakini tuna stay around.
Akiugua, hawakuwa anakuja? Hawakuwa anamtembelea?
Hakuna mtu alikuwa akikuja, but whenever wangekuja, tungetoka either fighting ama tuna throw words.
Mbona?
Because the moment they came, unaambiwa wewe ni mchawi, unaua ndugu yetu. How can you kill your husband?
How?
How?
This is a man you want to stay with.
Alafu, and you are saving his life. Eh?
Yes, you've left your life.
By taking care of him, you are saving his life.
Yes.
So ilikuwanga ni fracas.
Kila saa.
Ilikuwanga ni fracas, but what I knew, brother yake vile yuko sick because he was the elder brother. Sasa yeye ndio atatake when whatever was wanted ni atatumwa aende hospitali, chukua hii pesa.
Over.
Unaona? But dad alikuwa na hii upstairs ilikuwa sawa. Sawa. Kabla, because there was a time walini accuse mpaka tukafight.
Physical.
Physical fight.
Na dad sasa yuko wapi?
Amelala kwa kitanda. Physical, ile physical, ile hawezi kunyamaza. Unaambiwa unawacha mtu njaa. Mimi naenda kutafuta shule. Niko na co-wives, mabibi za ndugu zake, fine. Nikitoka asubuhi, they are supposed to bring porridge.
Yes.
Kama nimetoka, fine, kama anakanga njaa.
Yeah. Yeah.
Lakini I didn't ever meet anyone kwa geti yangu. Ati tuna exchange mabeba, siingie muangalie. Hakuna. Huku tuna spend money kwa hospitali. In fact, tulitumia 2 million 377. Na you ungeniambia ni bebe. Sijazitupa hizo bills, I have them. Na ni mimi at times ninapewa cash, go and pay. Hakuna siku niliiba hata shilingi moja ya huyo mzee.
Na hakukuwa na fundraising.
I think I'm talking publicly. Hakuna hata siku moja. Ananiambia endo withdraw, endo withdraw. Ile siku ataamuka, men are very funny. Si ananipatia mpaka pin yake, everything. But ile siku ataamuka jisikie iko sawa, ende na gari yake arudi.
Yeah.
Kuna siku nilijaribu nikakuja town, pin imechenjiwa.
Pin imechange. Amechange pin.
And then ana call, "Who is that?" Nawambia ni mistake tu nimefanya, lakini kitu kama hiyo. But alikuwa ameniacha free na vitu zake.
And you were faithful.
Na by the time that time we were fighting na huyu brother yake, ndio alirealize kutakuwa na shida hapa mbele.
Aha.
And then he twisted everything like this. Akaniambia enda Nairobi, fanya hii na hii na kasaini. But wakimanage kukuja ni chaos, unaona? So hiyo siku niko nje, nimekaa kwa balcony na utajua asubuhi ile asubuhi nishamuosha.
Yeah. Yeah.
Lunch time nasikia two steps ndani ya room. Ai, ni akina nani sasa? Nachungulia kusukuma kama nimekaa hivi, na yeye anasukuma, ananifungia kwa nje.
Huh?
Akasukuma akanirudisha. Hata unajua bro anasikia baridi. Nikamuuliza, all those years, leo ndo mtajua anasikia baridi? By then alikuwa amestuck,
Uh-huh.
hawezi kuongea, unaona.
Uh-huh.
Nikaamuka, kuamuka kwenda kunihit, na hiyo room ni kama yangu, ni kwangu.
Ni kwako. Eh.
What I did ni broom nilichukua, not broom, mop mbili tu peke yake,
Uh-huh. Ulifanya nini?
because whatever I was trying to protect, sikutaka mtu aone privacy yangu. You know what I mean?
Yeah.
So unaona, after that surgery watu wengi walikuwa wakitaka kujua mtu anakangaje after hiyo, unaona.
Yes. Ah, na wewe ukukubali.
Sikukubali. Because hata kuna wale wangekuuliza sasa kuna kaaje hapo chini.
Yeah.
Naambia mtu ngojea siku yako.
Eh.
We ngojea siku yako.
Exactly. Yeah. Hey.
Kwani ni view sasa?
Eh.
Hapana. Sasa unasikia?
Eh.
Sasa ile kelele ndio hiyo staff ikakuja.
Mhm.
Ikauliza ni shida gani? Huyu mama anakuanga na huyu mzee ever peke yake, leo ni nini? Because they resemble. Wako na huyu ni brother yake.
Mm.
Ati huyu mama ametukanisha hata kwake hatuwezi ingia. Lakini hapa ni hospitali.
Mhm.
Ati ngoja akikufa utaona. Kila mtu had. Na mzee hajaenda, anasikia.
Yeah. Yeah. Nako fully aware.
Anasikia. Yuko aware.
Yeah.
Na alikuwa akijua tunakuanga na rapture na huyu ndugu yake.
Aha. Aha.
So zile time alikuanga mzima kidogo, angeleta rapture, naenda kwetu.
Mm.
Nakata one week, natafutwa, ninarudi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Saa zingine ninakuwa na hiyo masi. Hiyo nyumba sasa inakaaje?
Yeah.
Na nini na nini. Ninarudi. But after hiyo commotion alianza kulia.
Yeah. Uh-huh.
Nikakuja nikamwambia mi siendi sahi, siendi.
Yeah.
But wao walitolewa nje by force, wakatolewa.
Yes. Yeah. Hey.
Kidogo akaniambia hakuna kitu tumesolve.
Uh-huh.
Because hiyo ndio siku alikuwa akiwaona. Kuna sister in law, last born wao, who never stepped for 8 years. Alijaribu kumuita kuja, sister yangu kuja. Ile kitu sister yake alimwambia, utajua kuwa haujui. The reason why I don't know. And most of the time si mimi niko shule, sijui kama kulikuwa na kitu ili transpired, but she never stepped.
Mm. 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 In that home.
Hakuwahi hata hospitali, hakuwahi. By that time tulikuwa tukienda for this nini, hii surgery, we needed either 230,000.
Mhm. Mhm.
Ndio sister yake alituma through M-Pesa 10,000. Na the distance from the hospital na kwake is just a few meters, but she didn't step.
Hey.
I'm talking without fear.
Nao ni mtu wao. Yeah.
Brother yake, real brother, hata kama sister in law ninaweza kuwa mbaya, kuna vile unaweza sema mtu asiingie, alafu yes, ndio sasa anakufa,
Mm-mm. Mm-mm. Alafu sasa ameaga dunia.
ameaga dunia.
Eh.
So nilitoka hospitali, niliacha amekufa. It was around saa 4 saa 5 hapo.
And this which year?
Si amekufa last year.
Yeah.
Last year March 14th.
2020 March.
March 14th.
Mm.
Nikakuja nyumbani, but tuliongea nao nurses, msimtoe bado. Nao si waliona ile commotion wakajua, mama una vita.
Mm. Mm.
Nikamwambia na nyinyi msimame na mimi.
Mm-hmm.
I came home. My daughter, my eldest daughter was there. Sikumwambia kitu. I didn't cry. Nikapaka vitu zangu, nikafunga vizuri. Nikalala mpaka asubuhi.
Mm-hmm.
Na nikaambia msichana bedroom nini nini nini, mfunge. Nimeenda. Sijaambia mtoto wote chochote. Nikatoka.
But whoever ningekutana naye njiani, namwambia it's likely brother yenyu yuko ama ameenda, lakini sijui. Hivyo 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 mpaka nikafika hospitali. Kufika hospitali after kuletewa pickup, naye huyo nurse alikuwa akaniongeleshea mortuary attendant wa hiyo hospitali ya Masaba, wakasema it's okay, unajua by that time maiti hazikuwa zikiingizwa. So nika call one of my co-wives na nikamwambia mzee wako kama ameamuka kuja. So we were only three. Niko ndani ya pickup na wangoja. Alipokuja niliambia no stories, ebu ingia wewe shemeji huku nyuma. Bas, tunaenda wapi? Nikamwambia Masaba. Bas, sa hakukuwa na time ya kuongea na mtu.
Uh-uh. Eh?
Kufika Masaba si wana coordinate na hawa, nikafunguliwa nikaingia, nikawacha body yangu hapo.
Uh-huh. Eh. Hivyo ndivyo ulimtoa.
Nika call so and so is no longer.
Juu ulijua wataenda hospitali commotion.
Mi nilijua taleta furugu kwa boma.
Eh.
Na sasa kule wananiambia, hey, hawa watu wamekuja na pick up na viboko. Ukikataa kurelease hiyo body utaona. Nikauliza na maambiaje? Ati wacha kwanza wangoje. Umefika nyumbani? Nimefika. Sasa wakaulizwa nani alileta mgonjwa hospitali? Ni huyo mama. Wakaambia huyo mama ndio mwenye maiti. Hana deni yetu, kule ameenda sisi hatujui.
Hatujui.
Yeah. Wakaenda kunitafuta Coptic, hawakunikuta, hawakumpata, wakakuja Masaba. Sasa kukuja hapo wakaanza kuleta shida. Wakaambiwa huyo Mrs. Raburu, mwende mumleta kuja sign off. Hii body inachukuliwa kikua. Waka throw words. So yes, wakakuja.
Hao sasa ni brothers zake.
Kukuja sasa wananipata nimefika, nimekaa kwa nyumba. Wakajaribu kuleta, nikaambia watu wale wako mimi hizo 8 years nimekosa usingizi na kila kitu, niacheni mimi nataka kupumzika. So akafanya mambo zao zile wanataka. So arrangements zilipoanza, si he died on a Sunday. Brother in law ananiambia nazikwa on a Tuesday. Unasikia?
A day after.
Sunday, Monday, yeah. Nikamwambia go ahead. Si niko na kila kitu. But is it burial notification, whatever and whatever I have.
Yeah. Yeah.
Go ahead. Unaona?
Hehe.
Sasa people started complaining, hapana. Huyu ndio mwenyewe, mwacheni afanye vile anataka. Sasa ungekuja kwangu, church iko pale, clan iko huku, mimi niko ndani na watu wangu. So ukiingia gate unaambiwa andika hapa. Ati hapana, tunataka kumsalimia.
Kai. Kulikuwa na camp tatu.
Tatu.
Wana different agenda.
Yeah, different agenda ya contribution.
Eh.
Yeah. Bas, kuna time nimekaa kwa nyumba, group ingine inakuja inaniambia imepeleka coffin kwa mochari. Nikauliza how? Mimi niliwaambia coffin, I want to choose my own coffin.
Yeah.
Ile design ninataka.
This is your husband.
Sasa nikauliza ilikuwaje? Ilikuwa ndogo. Haikutoshea.
Eh.
Now the sister in law. Nasikia natokea na yake ya 80,000. This one was 35. Unasikia?
Eh.
Mimi sija invitiwa kwa any meeting, sijui chochote nasikia. And then kuna co-wife because kulikuwa na several before me. Walienda kutafutwa sasa, kujeni kujeni kujeni. But mmoja alimanage akakuja hospitali. Nikiwa mzee alikuwa alijaribu akaongea. Akaja na mtoto wake. Sasa unajua mimi siwajui. Mimi sijui any. I don't know anyone. Sasa nikitoka nasindikiza kazi, naona mtoto ana resemble na wangu kabisa. Sasa nikageuka ninawafuata. Kuwafuata nasikia the name which is being asked there ni jina yangu. So niko hivi tu. Na kaingia. Na mimi nikaingia nikakaa kwa bed. Side ya miguu. So nasikia akimuuliza, do you know me? Do you know me? Yes, you are so and so. Na daughter ndio huyo yuko hapo. Sawa, na wangu pia alikuwa amekuja kuona baba yake. So in short, mzee alimwambia mine with you iliisha.
Aha.
Iliisha. I told you nilipata, niko na familia yangu, Mr. Kikeus.
Kwa familia yangu tena.
Yeah.
Mimi nilikuwa nimenyamaza. Sasa hiyo siku walileta chakula ya ugali ya kula na mkono.
Mm.
Hizo siku zingine aidha ni za spoons.
Mm.
But alikuwa mad at me. Eh? Ati spoons ziko wapi sijui, nikamwambia beshen iko wapi, anataka kuosesha mzee. Nikamwambia mimi sina. Do you know mimi nilikuwa nikiona vile anaenda, so I was packing my things zikirudishwa. Zikirudishwa nyumbani. Nikamwambia mimi sina.
Mhm.
But sasa it's a sifa nataka kunisomea. Nikatoka politely nikaomba ya jirani.
Uh-huh.
Nikampa. But nikamwambia usimpeleke mbio.
Yeah.
Ebu mpeleke pole pole. But naambia Mungu nishikilie because I know. Najijua.
Hmm. Hmm.
Chakula kuletwa ilikuwa ni kuku. Wewe hauwezi lipa watu wa jikoni watengeneze hii chakula vizuri, hizi vitu za white ni za nini, itengeneze vizuri. Na this man is not eating. Mimi namwangalia hivi.
Na huyu ni mtu tu umeona leo.
Leo after sijui more than 20 years.
Hamjuani.
Mimi simjui na waliachana kitambo.
Basi sasa amekuja.
Amekuja. So akaachilia vitu hapo akaenda. Akaleta besheni, mango juice, zile packs zinatoshana hivi. Naambia God thank you, mjukuu wangu amepata snacks za kwenda nazo shule.
So,
Because ange consult na mimi first.
yeah.
Anakulaje? He wasn't taking sugar.
Anakula nini?
Nini? Unaona?
So hao wote walitokelezea sasa after akufe. Sasa wameitwa.
Ni ile wanaambiwa kujeni.
Wameitwa.
Kujeni.
Mm. So kukendaje?
Na akanipata tu niko hapo.
Eh. Uh-huh.
Sasa akitaka kuniudhi zaidi, chinga mi antoa kamoja, anawekea mzee kwa mdomo.
Eh, eh.
Na nikamwambia mzee, can you chew? Umekaa sana, hizi jaws zimeshikana. We, next time when you come, bring sugar cane. Zilete hii.
We.
Kama unajua kuna mtu anaweza fanya kitu amepoisoniwa, enda umfanyie hivi.
Yeah.
We kuwa alert. Take things the way they come.
Mm. Mm.
Akikuja soft, lie soft.
He, so sasa tuongee juu ya burial.
Yes.
Ndio wako nyumbani kuna camps tatu. Na wanataka kumzika ndio wachukue mali yako.
So kwanza he was to be buried after one day.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Sasa after that kila faction inakuja na coffin yake.
Mhm.
Na mimi niliwaachilia hapo.
Mhm.
The following day nilitoka. I used to walk alone.
Mhm.
Juu sitaki mtu ule, when I want to choose color red, utani convince ni choose green.
Yeah.
No.
Yeah. Yeah.
Hata nikienda mortuary kumvisit, I used to go there alone. Na niliambia huyu attendant, please don't allow. So kufika siku ingine hapo ati fundraising.
Mhm.
Na kuja kwangu napata speakers hii height.
Mhm.
Na ziko na zile sounds zingine
Mm.
zile zile irritate.
Mhm.
Unaona? Ile kusema tu hii mziki siitaki, niliona moto.
Mhm.
Niliona moto. Mpaka watu wanaambiwa chukueni zile pesa mmetoa za fundraising muende nazo. Unaona?
Wow.
Chief akakuja, assistant chief who is a lady like me. Ninafanywa kila kitu akiona na macho. Amekaa. Amekaa hapa, nimekaa hapa, matusi nini nini, amenyamaza. Baadaye akaita meeting. Kuita meeting nikamwambia me I won't be lengthy. No, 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 no. What I want by kesho saa 3 mzee wangu amezikwa.
Mhm.
Kitu sitaki hapa, mimi sitaki feast.
Mhm.
Vitu kuchinjwa. Kila mtu alishout, nikasema haya, hiyo nimewaachia.
Uh-huh.
Bas.
So ulimzikaje?
Sasa si ndio tulete body.
Mm.
Kuleta body nikacall assistant chief usiku. Nikamwambia namtaka by 6 akuwa amefika.
6 in the morning.
Yeah.
Uh-huh.
So chief akakuja, nikamwambia eulogy ni watu wangapi?
Wawili tu.
My sister in law, kuna ule uanga na mimi mpaka saa hii.
Mhm.
Na kuna jamaa tunaita our father in law. Watu wangapi?
Mhm.
Plus me.
Wawili. Mm.
Na nikawaambia seconds.
Watatu.
Hakuna kucheka. Unajua ni saa ngapi? Na kunanyesha 6.
6.
Walipomaliza, nilipomalizia, nikaenda by the graveside. Nikauliza chief, what are we waiting for?
Na kazikwa. Na nikaambia chief, mimi sina wageni.
Huh?
Kila mtu aende.
Arudi home kwake.
Niwachwe peke yangu na watoto wangu. So kulikuwa na askari kwa geti ya mbele, kulikuwa na askari geti ya nyuma. Na ndio vile iliisha. After that utakuja kufanya?
Hilda.
Eh? Unataka kufanya? Si tumezikana?
Eh.
Yeah.
Alafu
Kule mtaenda na hizo coffin zenyu, mimi sitaki kujua.
so by the time wakuje saa 3 kwa boma.
Tulizika. Hata wanakuta na watu, polisi wanafukuza watu huko, hakuna kuingia.
What?
Ndio hiyo.
You had to do it that way.
That way ndio nikuwe na peace of mind. Yeah.
Na hizi customs za wife inheritance, did you go through that?
Okay. Nikitoka hospitali kulikuwa na mjamaa amenishika.
Uh-huh.
But the way alikuwa, mi sikuwa nisikia kuanguka. I wasn't weak. The way ananishika, I'm judging something here.
Mm-hmm.
Tunakuja, tunakuja. And then nafikiria kulikuwa na mwingine amekuwa endorsed na clan huko.
Clan.
Sasa wakionana, huyu si tunapanda na yeye na huyu. Sasa mwingine ashaanza ugomvi, kusukuma watoto, mamenyu, hata wewe kutoka mochari saa hiyo utapewa chai ukunywa.
Mm-mm.
Eh?
Mm-mm.
So my son akakuja kwangu, nikamwambia, "Shh. Ati mami, kwa nini huyu anatuara?" Shh, ni mimi nitaongea, wacha. Bas the following day sijui nilikuwa nimeenda wapi kutafuta tafuta vitu zangu. My daughter ananicall, mami, ninapigwa kelele ati sijapatia fulani chai. Nikamwambia waambie breadwinner alikufa. Mtu akunywe chai kwake akikuja kwangu. Ama ni wewe utawaambiaje?
Hivyo hivyo.
And then they decided to make their own. Do you know watoto wangu hawakukula chakula hiyo ya funeral.
Mm.
Wakimaliza wanabeba wanaenda kujigawa nje. Na nilijisustain na zile pesa nilikuwa nazo kwa M-Pesa.
Mm.
Finally imekuwa tough kwao.
Yeah. Mm-hmm.
Mwingine alisema huko siwezi enda, huyo mama atanipiga. And that is true. Anakuja kufanya. Can you imagine I have big sons?
Yeah. Yeah.
Somebody atatembea na towel kwa waist, kwa corridor, along the corridors za baba yao.
Uh-huh. Uh-uh.
As who?
Uh-huh.
What am I going to tell my children?
Uh-huh.
Nitawa convince aje? Kwanza my last born son who is 17 aliniambia, mami, huyo boyfriend yako akikuja mimi ndio nitapikia chai na nitaweka sumu. Because si anaongeleshwa na watoto wengine huko nje, sasa mtaishi kama akina nani hivyo hivyo.
Mm.
Na ndio nina appeal for those who are still having their husbands, wa respect mabwana zao, hata akiwa mlevi,
Mm. Ebu waambie. Mm?
bibi zao.
Mm?
Unajua jamaa hata akiwa drunkard aje, anakuja na kaaje madhugunio, si unaelewa?
Mm.
Mfungulie mlango. Because the moment he leave that place, I'm telling you, hata kama mosquito kakujua meza kana kufanyia hivi. Wa respect mabwana zao.
No matter how he is.
Yes. Do you know to be crowned a widow? Hiyo jina haiwezi kuja hivi unafikiria ati somebody just dies unaitwa a widow. No. Kuna process ile unapitia for you to become a widow.
Mm-hmm.
Yes. Like the one who is coming the last minute.
Mm.
Na hizo bolgam zake whatever.
Yeah.
Anataka sasa that title ya widow.
Yeah.
Me I've graduated. I'm a widow.
Nakusikia.
Si rahisi mama.
Mm.
Si rahisi.
But Hilda uko na nguvu. You are strong.
Na unaona that process ya kumpeleka hizo hospitali zote, hata nani Willis daktari alikuwa akiniuliza, na wewe uko na hiyo roho kwa nini?
Yeah. Uh-huh.
I see so many men wanaletwa hapa na watoto wao wanatupiliwa. Unajua aidha wanapitisha everything, kuna damu, kuna nini, kuna nini.
Wewe. Yeah. Yeah. Yeah.
But wangu nilikwamilia. But me whatever I was doing, nilikuwa nikifanya kama nafanyia mtoto wa Mungu, sio mtoto wa fulani, because ningemconsider kama mtoto wa mama nani, singeguza, singeweza.
Ungeweza.
But nilikuwa nikisend my prayers anipe nguvu.
Mm.
Yes.
Na mpaka saa hiyo nguvu iko.
Hata ukitaka kupita kwa hiyo grave ukiwa adui yangu naweza kupiga na mawe, naona ni kama utakuja kumchukua. Yes. And then to women wale wamekufiwa. Unaona after 1 month ameweka earrings, hayuko vile alikuwa.
And you know those guys, hata mimi huku kwetu, hawa wa 8 that period of 8 years. Si kulikuwa na watu tu wamekaa hivi.
Mm.
Kuna ule anakuuliza, mzee bado anakaa theater? Namwambia yes, anayo.
Uh-huh.
Ukimlook straight kwa eyes hivi, straight into his eyes, ni nini atakwambia?
Uh-huh. Uh-huh. Yeah. Uh-uh.
Na si unajua kwa nini anakuuliza hivyo?
Eh.
Yuko nayo. So kuna wale huenda out before their husbands, na kuna wale anagojea immediately.
Mhm. Die.
You see?
Mm.
Wana take over. And do you know huyu jamaa atakuja akiangalia ni nini imewachwa hapa.
Mm.
Akishamalizana na wewe, after one year umebaki uko frustrated, depressed na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Umebeba mizigo zote za depression.
Yeah. Yeah, ameenda kwa the next one.
Yes. Yeah, no. In fact anaserve familia yake na hii pesa ya marehemu.
Akiwa
Kwani haufanyaga kazi? Hauendanga kazini, wanatoka kazini wakikuja kwako? Ama ni wale idlers wanga kwa area?
eh, eh.
Yes. Sasa ni hivyo.
Ni hivyo.
Yeah.
So hiyo mwaka moja, Hilda, imekuwaje?
Imekuwa tough. Si alizikwa 28th.
Mm.
26th kuna barabara mguu ya gari tu alikuwa amenunua because ukicome from the main gate kwetu ni rocky.
Mhm.
Gari haiwezi panda. Ililimwa kabla letwe. Nikajua hapa kuna story, but sikuongea.
Mhm.
Na ikauziwa my neighbor.
Mhm.
Unaona? My neighbor hule amejua hii njia imekuwa ikituserve.
Mhm.
Unaona? Sasa yeye yuko na pesa mingi akanunua na another portion.
Mhm.
Unaona? So vile mimi nitoke hata na gari ni ngumu, na gari iko kwa boma. Unaona?
Mm.
Mbele kwa main gate kuna shamba yangu ingine. The same same person huyu alinunua hii njia yangu hii ya gari, alilima mpaka ameencroach na aliweka miti kwa shamba yangu. But mzee alijaribu kumuita before aende, kuja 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 kuja, amwambie wewe hapo ulinunua, kuna in between kuna barabara kwako katikati yangu naye, lakini amelima barabara mpaka kaingia kwangu.
Mm. Mm.
Miti ni kubwa zimenishinda kwa height, but alikataa kukuja. So na mimi nikasema because ni mimi nimebaki na kabla nikufe nita retain kila kitu ile ilienda.
Mm.
So that's where the war started.
Mm.
Unatoka nje unapata umeblokiwa, kuna mwiba ziko hapa tu, umewekewa moto, umewekewa nini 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 nini, natoa natoa
Something. Yeah. Yeah. As it comes una deal nayo.
na deal nayo, nikipita nikienda,
Una deal. Yes. Yes.
wakang'oa pipes zangu za maji. Do you know ninaenda na nina report, I have those OBs. Nothing happens. Sasa kuna siku nilisema hata mimi sasa wacha ni make crime ndio sasa isikike.
Mhm.
Nikapanda ndizi kwa barabara.
Mhm.
Nao kukuja wakakata ndizi zangu. So my son alikuwa kwa nyumba akacall sister yake Nairobi because my phone wasn't going through. Ambia mami asikuje, maybe atakatwa.
Yeah.
So nika switch back nikarudi police station.
Yeah.
Nikamwambia I'm not going back kama tujaenda na nyinyi because I've always been reporting na hakuna kitu mnafanya.
Yeah. Yeah.
The policemen came with me. Wakaniacha, wakanibandle kwa geti yangu na wakarudi. Na nikasema sasa hapa ushikwapo shikamana. Kama nikukufa nitakufa. Ndio hiyo. So kuna neighbor yuko Germany na kuna vile mzee alimsaidia na alikuwa akisikia hizi cases, akanitumia 52,000.
Mm. Mhm.
I told my kids hatutakula, saa ya kukula bado, lazima nilete surveyor. Surveyor kukuja, vitu zangu zote zilirudi zote, ile njia, ile barabara ikafunguliwa because it's a public road, unaona, ikafunguliwa.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Zile miti ziko ndani ya shamba yangu, shamba yake inafika kule, na ni jamaa senior kwa serikali, siwezi mtaja.
Uh-huh. Yeah. Wow.
Therefore akicross akuja kati ya hizi miti atajieleza aliingia shamba yangu, but it's good nimepata miti zikiwa kubwa.
Aje. Yeah. Mm.
On the other end mwingine aliencroach, zile sasa ni logs Hizi time mzee alikuwa chini, wanaingililia, unaona?
Mm.
So I won hizo makesi zote, unaona?
Mm. Mm.
So sio rahisi.
Sio rahisi.
Coming back sasa kutafuta these benefits zake,
Shida pia.
hiyo ndio ilikuwa ya Kamansi. Mpaka nikapost I'm committing suicide. Wamama sijui walitokea wapi, wakiniongelesha, wananiongelesha. The assistant chief, who is a lady like me, naongea wengine wasikie. Anaenda anasema mzee alikuwa na wengine. Do you know mimi niliwed na yeye? Fine, kulikuwa. But he knew why he chose me to wed Holy Family Basilica ya 2001. Sasa ukianza kuprocess hizi vitu naambiwa enda ulete wale wa mama wengine na watoto wao. Where will you get them?
Mm-mm.
Unaweza ongea na rival wako na mkuishi na yeye.
Mm-mm. Mm.
So everything got stuck. Ukienda hapa iko stuck. But na thank chief, this one is assistant chief, alinisaidia.
Mm.
He stood with me despite of zile vitu mbaya aliambiwa, because yeye mwenyewe aliambia hata DC, huyu mama vile namjua mimi namjua hivyo, yuko peke yake, ile home anakaa peke yake, so whoever najua hao wengine awalete wakuje waongee, unaona.
Mm. Mm.
So kwenda kwa DO nikamuexplainia, so DO had to convince DC anisainie letters, unaona, ndio ziende through.
Mm.
Sasa ndio ukuje, what do you call it, hapa trustees, hapo ndo kuna ngoma ingine, si widows tunapitia.
Mhm.
Ukiingia kwanza utaona bundles of file, dusty files. Si watu choka na kutembea wanawachwa. Like mi nilianza kupewa appointment as from January mpaka juzi the other day, nafikiria ni jana peke yake nikiwa huko, kama after 2 weeks, kama after 2 weeks. Unaona, mpaka unachoka unawachilia. Na mi sijachoka nayo bado.
Mm-mm. Mm-mm. Na utaachilia.
Na nikifika hapa nafikiria, natumai hata whoever is responsible ama will be concerned atusaidie. We want one regional office ama county office ya widows where we go and present. Kama tukipeleka hizo vitu zetu hapo, hao ndio watufuatililie turudi tuzipate.
Mm. Hapo hapo.
Because unaweza ingia hivi kwa ofisi unaangaliliwa. Hebu rudi after, you see. Hauna time ya kuuliza ni nini inaendelea. Iko juu hata mimi kuniuliza iko wapi, mimi sijui.
Mm.
Unaambiwa zilienda Nairobi for, is it certification? Chief mwenyewe alihudhuria akaona huyu mtu alikufa. Bado tunafungwa for almost one year. Kwa nini tusipewe pesa zetu? Right now niko na mtoto anafaa kwenda shule. Believe it or not. Nililipa school fees the whole year. But sina, sipendi kuomba. Sijakuja kuomba kwa studio. Sina pesa ya kumfanyia shopping. Unaona? Juu anahitaji shopping, aende nayo shule na maintenance. Sina, ndio ilinipeleka huko. Naambiwa wewe rudi sijui siku gani. You cannot even explain yourself, niko na mtoto hajaenda shule. Unaona? Na kuna widows wale wa weak wanachoka.
Mm.
Mpaka kuna wengine muambie buka hii hapa tuulize, tukifukuzwa tufukuzwe. Si pale ni police station, tutaingia pale.
Mm.
Hivyo ndo nawaambianga.
Eh.
Sasa mimi na appeal serikali.
Mm.
And then we have people outside here in the name of helping widows. Do you know they collect that data, wana take the number of widows like this, and then ana post anasaidia number of widows.
Mm. Mhm.
Mimi tu kama mimi sijawahi saidiwa, sijawahi kula kitu ya bure tangu bwanangu akufe.
Mm.
Na ile siku nilienda kuulizia zile zilikuwa zikipeanwa, niliambiwa zinapewa watu vulnerable. Sasa sijui mimi ninakaaje. You see?
Wow. Wow.
Kitu kama hiyo.
Okay.
Tunateseka.
Mm.
Kuna offices zile ukiingia, some ladies ama women wana come out smiling. Lakini mi kuna ile moja nilitoka karibu niangushe shelf huko.
Hmm?
Jijazie.
Mm. Wow. Okay.
Na why should I pay na ni pesa ya bwana yangu?
Yeah.
Nipatiwe na ni pesa ya bwana yangu.
Yeah.
Somebody to use me. Haiwezekani.
Mm-mm.
Utakaa nayo, lakini one day one time vile umenipata, nafikiria nasikizwa mahali.
Mm. It is true.
Yes.
It is true. Hey, Hilda.
Asante for sharing your story.
Yes.
Really, really thank you for sharing your story.
Yes.
Yeah, and you're such a strong, courageous woman. Very, very strong and courageous. I can only wish you the best in the days ahead.
Thank you.
Asante sana.
Karibu.
And to you watching, thank you for tuning in today. This is What's Your Story. We thank the Acacia Premier Hotel for hosting us at the Presidential Suite. We'll see you again next week.